Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko poa kabisa na uko katika afya njema. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko fresh kabisa, mambo enda fresh, mambo enda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tofauti kabisa, siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa nzito kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo ni kama tuhuma kutoka kwa upande mmoja wa TundaMan kwenda katika timu nzima ile ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize. Bwana, hii ni taarifa ambayo itaenda kuwahusisha watu wakubwa wawili, yani TundaMan na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, hii ni taarifa ya moto kwelikweli. Cha msingi tu ni wewe kumstua kaka, kumstua shemeji, kumstua mchepuko, ni kumwambia kwamba ni Chapo sasa hivi yuko kwa hewa kwa taarifa nzito kweli kweli kuhusu TundaMan na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, iko hivi. Miezi minne nyuma katika mwaka huu hapa 2022 tunafahamu kwamba TundaMan alimshirikisha mtu mzima Harmonize katika nyimbo ambayo inaitwa Bad Money, na nyimbo hii inafanya vizuri kwelikweli katika mtandao wa YouTube na imepokelewa vizuri kabisa na mashabiki wa mziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania na katika social platform zote. Tukumbuke wazi kabisa kwamba hii ni nyimbo ya TundaMan featuring Harmonize, yani mwenye nyimbo ni TundaMan, lakini Harmonize ameshirikishwa tu katika nyimbo hii hapa, na video yake imeshatoka miezi minne nyuma na inafanya vizuri kwelikweli katika social platform tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa ni kwamba miezi minne nyuma bwana, nyimbo hii imetoka na ina takriban views 3,100,000 katika mtandao ule pale wa YouTube. Sasa bwana, siku ya jana mida ya jioni, mtu mzima TundaMan alifanya interview na baadhi ya media katika nchi ya Tanzania na kuzungumzia swala hili hapa kuhusu kwamba Harmonize wasanii wengi wanamkimbia, machawa wanamkimbia na baadhi ya watu wa karibu wanamkimbia. Je, kwa upande mzima wa TundaMan na ngoma yake hii ya Bad Money ambayo ilipostiwa na mtu mzima Harmonize katika peji yake nzima ya YouTube. Je, mapato yanayoingia katika upande mzima wa YouTube kupitia nyimbo hii hapa ya Bad Money, vipi Harmonize anatoa hela ama ndio anachinja watu ama ndio hela zote anazipiga yeye mwenyewe ampatie hata pasenti mtu mzima TundaMan? Bwana, hilo ni swali ambalo TundaMan aliweza kuulizwa kwamba nyimbo ya Bad Money imepostiwa katika ukurasa wa YouTube wa mtu mzima Harmonize. Je, mapato ambayo yanaingia kupitia nyimbo hiyo unapata pasenti ama inakuwaje kuwaje? TundaMan aliulizwa swali hilo na moja kati ya media kubwa katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa jibu la TundaMan ni kwamba alisema kwamba Harmonize alishawahi kumpa milioni 10 keshi, yani takriban fedha za Kitanzania milioni 10 keshi. Hivyo basi swala la mapato kupitia nyimbo hii ya Bad Money ambayo imeuploadiwa katika channel ya YouTube ya mtu mzima Harmonize hawezi kudai, kama tu mapendekezo ya Harmonize kumpatia fedha itakuwa ni nzuri kwa upande wake, lakini kama Harmonize akijisikia kutompatia fedha mtu mzima TundaMan, basi itakuwa heli na itakuwa shari, kwa sababu yeye TundaMan ameamua kufanya kwa moyo mmoja, na akagusia kwamba alifanya hivyo kwa Dogo Janja, walimsupport sana Dogo Janja, lakini sasa hivi ana hela na hawakumbuki tena kabisa TundaMan na Tip Top Connection, hawakumbuki kabisa kabisa. Hivyo basi ni moyo wake wa kusaidia watu na ni moyo wa kufanya muziki wa Bongo Flava ufike mbali zaidi. Lakini swala hili lingine aligusia, alishai kumsaidia Rayvanny Vanny Boy Chui kipindi hicho cha nyuma, mpaka akaingia katika lebo ya WCB na kuweza kuanzisha label yake ya Next Level, lakini mpaka hivi leo ana hela nyingi na akumbuki nyuma, yani akumbuki fadhila kutoka kwa upande mzima wa TundaMan. Hivyo basi TundaMan ameweka wazi kusema kwamba yeye kama yeye anapomsaidia mtu hataki fadhila kutoka kwa huyo mtu, kwa sababu kutegemea fadhila kutoka kwa huyo mtu atakuja kukuangusha usipotegemea. Hivyo basi wewe ukitoa msaada, toa msaada kwa moyo wako na toa msaada, usitegemee malipo kutoka kwa huyo mtu ambaye unampatia msaada. Huyo ni maneno ya TundaMan siku ile ya jana akifanya mahojiano na media moja kubwa katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, nyimbo hii hapa ya TundaMan featuring Harmonize, TundaMan ametumia akili kidogo kwamba amejaribu kumshauri Harmonize nyimbo hii ya Bad Money aposti yeye ama upload yeye katika upande mzima wa YouTube, kwa sababu Harmonize Ndiye msanii wa tatu kuwa na subscriber wengi katika nchi nzima ya Tanzania, akianza Diamond, akifuata Rayvanny na yeye akifuata mtu mzima Konde Boy Harmonize. Hivyo basi mashabiki wengi wa muziki huu wa Bongo Flava wanapitia moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize. Hivyo basi TundaMan ametumia akili kwamba amempa nyimbo hii hapa ya Badman aposti ama upload mtu mzima Harmonize ili mradi ifike mbali zaidi na watu iwafikie watu wengi kama ilivyokuwa matarajio yake na mategemeo yake katika nyimbo hii ya Badman. Ni bwana, ngoma inafanya vizuri kweli kweli, ina takriban views milioni 3,100,000 katika miezi 4. Bwana, hivyo basi TundaMan ameweka wazi kwamba swala la nyimbo hiyo na swala la mapato hayo ambayo yanaingia kupitia nyimbo hiyo ya Badman katika ukurasa wa YouTube wa mtu mzima Harmonize, kama Harmonize atapendezwa atampatia fedha kidogo, na kama atopendezwa basi fedha hizo ambazo zinapitia nyimbo hiyo ya Badman apite nazo tu mtu mzima Harmonize aweze kufanya mambo mengine ya kimaendeleo katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi anawakanusha watu kwamba wale ambao wanamkimbia mtu mzima Harmonize ni uchu wao wa fedha, wanataka afanyiwe kila kitu na mtu mzima Harmonize, japokuwa wao ni watoto wa kiume, lakini wanataka afanyiwe kila kitu kama watoto wa kike, yani alipiwe kodi, alipiwe watoto wake shule, walipiwe hela ya kula, mpaka maradhi na kila kitu, na mpaka wapewe magari. Hivyo basi anawalenga hapa, anawalenga H Baba na anamlenga mtu mzima Mwijaku DC wa Instagram. Hivyo basi anawaambia kwanza wafanye kazi na waache kuwa tegemezi kwa watoto wa nzie wa kiume. Hivyo basi wafanye kazi na wajitume na waache kuwa tegemezi. Huyo ni TundaMan, mtoto wa Manzese, mtoto wa Tip Top Connection, mitaa ile pale ya Manzese. Maana mambo ni mengi kweli kweli katika nchi nzima ya Tanzania, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba wanamkimbia Harmonize wamekuwa ni tegemezi kwa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini kwa upande mzima wa watu ambao wanajitambua hawawezi kumkimbia Harmonize, watakuwa pamoja na Harmonize kwa sababu Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanatoa msaada mkubwa kwa baadhi ya wasanii wa zamani kama kina TundaMan, wakina Juma Nature na wengine kibao. Ukizingatia msanii ambaye afanya ngoma nyingi na wasanii wa zamani, basi Harmonize ameshika namba moja kwa sababu amekuwa akisapoti watu wa zamani, watu wa muziki wanaofanya muziki wa zamani, lakini pia vile amekuwa akisapoti wanamuziki hawa wa Injili ama nyimbo hizi za dini katika sehemu tofauti tofauti na katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi kila siku.